Of 254 Kanairo and at large. It's your girl Milka Mambo yet again, aka Bobo Actress. Yes, we are here in your living room. Tuko hapa ndani ya nyumba lako. Umekaa hapo kwa kiti, umetune in. We are so happy and proud you tuned in. And if you have not subscribed, subscribe, subscribe, subscribe. And to our returning subscriber, we cannot thank you enough for always returning to engage with our content and looking forward to more and more content. Remember guys, Bobo Actress Show is a show that premieres every week, Saturday at 3 p.m. on Bobo Actress Media YouTube channel, and we bring you a roundup of news that have been trending online in the celebrity world and beyond. I'll be your host for today, Bobo Actress, and I welcome you to the show.
Alilililili.
Kwa kama
Ay, ladies first.
vile kidosho hiki kimesema, umeketi kitako hapo kwenye living room yako.
Ngoja.
Remote inaitwaje na Kiswahili?
Kidude.
Kokoto, ni
Kidude ni button.
Kikokoto.
kokoto hapo ama.
Kidude ni button.
Si ndio hicho kidude.
Umekamata kifaa kinacho kimejaa vidude, unatutazama Saturday na Kiswahili.
Jumamosi.
Jumamosi. Karibu tena, karibu, karibu, karibu sana na ukaribie mno. Kwa majina naitwa Masha ama unaweza niita saa yoyote.
Bila hasha.
Woi, woi, woi.
Ama bila shaka.
Ni bila shaka. Bila hasha.
Guys, hey, we are not news anchors.
Hey, my Lord.
Please do not confuse our show with the news. Umeona nimenoa hapo. If I was in Citizen, they say, hey, chase this woman away.
Ameshanoa. You are fired.
Huko ngo, kule ngo.
Ngoa ngoa. Anyway, guys, it's your girl Lucy Nana 254.
Aya.
Welcome back to Bobo Actress Show. We have missed you guys sana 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 sana. And I can't wait to start getting into people's matters. Let's go.
Hebu sema hiyo jina yako na Kiswahili. Ni msichana wenyu.
Lucy ni dada yenyu. Lucy Nana.
Lucy Nana.
Lucia Nana.
Oh, Lucia.
Yeah, wapenzi.
Kumbe jina Lucy ina Swahili version.
Lucia inafaa kuitwa Lucia.
254.
Yeah, ni mimi wenyu.
Oh.
Bonge la dada Lucia. Lucia Nana.
Bila hasha.
Bila hasa.
Oh.
Bila hasa inabamba.
Ah. So guys, we will welcome you into the show, and yeah, you look sizzling, dangling, and you look like, oh my God, oh my goodness, Jesus Christ, you should just see this babe.
The silver hair.
And oh my God, you know what? Alikuwa na birthday.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, dear Nana.
Happy birthday dear Nana.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
How old are you now?
How old are you now?
All enough.
How old are you now?
All enough.
Happy birthday, dear Nana.
Hey dear.
Happy birthday to you.
She's 29.
She's growing very old. How do you feel?
Guys, Okay, I feel good. Thank you so much, guys.
Welcome.
Usianze hapa kulia.
I know you are wondering where the gifts are.
I can't ruin the show's makeup.
Yeah.
Yeah, guys. Okay, guys, it's another year with a lot of blessings. Na mwaka ndio inaisha and I'm so happy. Thank you guys for being part of my life.
Motherhood approaching.
I can't take this for granted. Si ndio?
Umesikia?
Yeah.
Yeah, thank you.
Motherhood approaching.
Nani alijua siku moja nitaanza kuimbiwa na Bobo na Masha?
I know.
We, motherhood approaching.
Ah, no, Masha zi.
Every year inakaribia. Inakaribia.
Acha ikaribia huyu dada kwanza.
Udada.
Yeah.
Nikikuwa huko maternity nione, oh, it is coming out. Until then, mimi miguu zangu have crossed them.
Yeah.
Mbona unaongea nika hiyo story hutaki?
Nimefurahi sana kwa sababu hiyo story unakaribia. Hayawi hayawi kuwa mimi najua nilijam.
Unajua ndio kwa karibu zaidi.
Penye ingenishikia nilisharuka. Mimi hapo siko. I am beyond that.
Oh my Lord.
You look good. You are still in the birthday mood ama ume move on?
Asante. I'm still in the birthday mood. Unajua wanasemanga siku hizi nimeona mtu ana celebrate birthday yake the whole month.
The whole month.
So mimi na director we are still in the birthday mood.
Oh guys, hao wameshaanza. Unajua as ya January baby, sisi tunamalizananga nayo tunamaliza.
Eh? Na venye kuna kwa kumekauka mimi hata mimi sijui mlikuwa mnakuja kufanya nini na hiyo juu.
Kama I know. But unajua January babies, they are alphas. So we have to just be January babies, yeah.
You start the year.
How have you been?
Yeah.
Mimi niko poa. Nilikuwa Bario ni jana ama ni juzi. My former girlfriend I lost my former father-in-law.
Oh.
So tulikuwa huko Bario.
Ai, Masha shaiyo.
Kwani nikikudate baba yako si ni father-in-law?
Ah, no.
And he knew and we were like this.
Au ulikuwa unaonja onja.
You know her.
Enjoying stuff.
Yeah,
You know her,
Nani?
enjoy.
Naomi.
Oh, babake alikufa.
Oh no.
We Were there. Mood sasa imerudi. Now we are here.
Wow. May he rest in peace.
Okay.
Wow.
And it is what it is.
Pole.
Amen.
Si ni wasafiri?
Thank you. Na yeye alifika stage, si bado tunaendelea.
Alafu,
Yeah, true.
yeah. Anyway, guys, apart from that,
Apart from that, tunang'ang'ana tu na life manze.
You are mubwereri wa afya.
Kwa Bwerere. Ni Bwerere.
Odua.
Ati Odua. Wewe acha mambo ya Odua.
So guys, finally niko na mtu.
You have someone?
Niko na mtu.
Tumemlaunch lini?
Oh, Masha is dating. Na bado tulisema kuna mambo ya kulaunch kisebedu ama una launch ni kama we want you to even
Siri siri, yeah. Yeah, shout your blessings.
Unajua unaweza launch kuta unajilaunch peke yako.
Ah, sasa kama
launch that girl.
Niko na kwa nini nikisema ni si hata nyinyi watu?
umeona ni
Atu sisi si watu wako,
sisi atu
You are my girls.
sisi watu. No, we refuse.
sisi we are
Wewe hebu tu launch huyo mtu vizuri.
tumlaunch properly with like a promise ring.
Love is a good thing. When it finds you, he who finds love finds a good thing.
Yeah, finds a good thing by the way.
Nyi mnasema
Si tumlaunch na ka
Si umesema uko na mtu?
nyi si watu.
promise ring. We need, huh?
We, sisi guys.
Ni umesikia alafu endea watch hii video.
Ushindwe pepo mbaya.
Kumbe yako, we.
Aone umeanza kumrank na yeye hayuko hapo.
Guy, Masha ako na mtu. Je, wewe?
Unajua hata wewe sio mchache. Hey, Mungu Baba, ukibariki wengine.
Masha, hebu launch mtu ndio uniondoe, nikuwe free, nipate sasa kujulikana.
Yeah, so umejifunika.
Kama ni cha hivyo si mlaunch. Me and you, ha. Nikikuweka free watu watakuwa wanatuchukulia serious tukiact.
Hapana, you have to launch.
No.
You will launch to release me because guys, huyu anafanya sipati watu.
Do sikuachili hivi.
No, launch.
Hadi leo tutanunua Prado na kuachilia hivi.
No, hiyo ni kumaanisha it is never happening very, very soon. Wachana na mimi.
Kuonja onja hiyo miaka yote
Launch mtu.
My man, my man.
I am so single and searching and I am not in any romantical involvement with this man.
imekuja shwari.
So if you are there and you have eyes on me, come.
Do you know ukisema they won't believe you?
Me, I'm telling them, if you are there, come.
Nana, tumeisema kutoka 2022.
Ah, hakuna.
Let's start.
Hakuna.
Let's guy. Let's start the stories. So, guys, right into our first story.
Yeah, guys. So, let's talk. Unaona hapo kwa mambo ya mapenzi. Let's talk about Brown Mauzo. Brown Mauzo got married. Eh? Yeah? Yeah?
He got married.
Yeah, got married after divorcing Vera. So guys, huyu mpenzi amefunikwa gubi gubi.
Hey.
Haonekani hata macho, haonekani. Yani hadi the kisses are tumejifunika.
Mpenzi huyo
Amefunikwa gubigubi na nini?
amefunikwa gubi gubi.
Gubi gubi, ile neti ni kama wali design.
Oh.
It's like it's for the blind. No one should see anything.
Kwa nini anafunika mpenzi?
Kwa gubigubi.
Yeah, amefunikwa gubi gubi.
Kwa nini anafunikwa?
Like even hey, sijui hiyo ni nyash ama yani alifunikwa sijui ni
Imefunikwa
Ehe.
Muslim.
gubi gubi.
Ehe.
So yeah, hey, Brown Mauzo.
Brown Mauzo, mimi naona hii ni, do you think it's true?
Eh? From watu hawajajifunika to wenye wamejifunika.
Kwa nini anamfunika hivi ni kama
Ama anataka tu sasa walioana aje? Ama hiyo ndo ilikuwa ya kisirisiri?
Walionaje? I think ni wimbo. Sioni kama ni ndoa.
Ama ni wimbo anatoa, si ndio ana clout chase?
Nani anaweza taka kwa mpenzi amefunikwa hadi uso gubi gubi?
Karibu niseme he who finds a wife.
Kwanza good thing.
Ndio akasema amefunikwa gubigubi.
Gubi gubi. Hii kufunikwa
Labda ni mzuri sana.
hata kwa kiss wameingia kwa neti amejifunika.
Yaani wameingia hadi ame?
Hata kupeana busu amejifunika gubigubi.
Ah. Yeah. Yeah, guys.
Brown Mauzo guys. Mi naona hii ni wimbo, naona ni mambo tu ya art.
Ah.
Art yake hiyo mambo ya muziki or anything.
Yeah, wanataka kutu clout chase. Sisi tukienda huko tunaenda kutafuta huyu bibi, tunataka kujua location.
Yeah. Yeah. Brown Mauzo si mtu wa kuoa alafu afunike mtu gubigubi.
I know, yeah, napenda vitu zinaonekana, watu wanaona wana nyuma si wa gubi gubi jamani.
Zinaonekana. Yeah. Si wa gubigubi. Wewe je, unaweza funikia mpenzi wako gubigubi?
Nisumbuke nikikukatia alafu nikufiche gubigubi. Ah, la, la hasha. La hasha. Ni la hasha.
Lakini hiyo ni kufunika dem gubi gubi, hiyo ni kwa Muslim.
Muslim. Oh, wanafunikangwa gubigubi.
Of which is a good thing. Yeah, unaficha mali yako.
Na by the way ni Muslim.
Oh, ni Muslim?
So maybe but hii hapana, hamna ndoa yao ilikuwa ya watu wawili.
Maybe, yeah.
Ndoa gani hiyo?
Wenye walihudhuria.
Ah, walikuwa wanajioa.
Hatujaona audience.
Ni yeye na cameraman, ni wao na cameraman.
Hiyo ndoa tumesema Sio yenyewe, sio halali mpaka tuone evidence.
Sio halali.
Yeah.
Kwanza funua mpenzi.
Mpaka tualikwe.
Labda hata ni man na tunataka kusema ni mwanamke, mbona anafunika gubi gubi?
Ah. Eh.
Kuna nyash wewe hapo. Anyway, kama ni ndoa basi congratulations, kama ni kutupima pia.
Anyway, tusipimane hivyo Brown Mauzo tafadhali, eh?
Usitupime
Tusipimane hivyo.
Na anaonekana hiyo smile, anaonekana
Amefurahi, eh?
amefurahi mpwito.
yani mpwito mpwito, pota mpota.
Mpwit. Guys, love is a good thing, and when you find love, usifunike mpenziwe, wacha mpenziwe aonekane hadharani.
Yeah. Yeah.
Ya, usifunike mpenzi.
Yeah, guys.
Let's move on.
Ni mimi, oh, ni move on. Leo ni Kiswahili sanifu. So, DNA advocate Peter Ngumba shares an update after informing his wife that a DNA report shows he is not the biological father of their 2-year-old daughter. Yeye ndiye alikuwa na unamkuta kando, anaenda na kufanyia DNA ya wewe na mtoto wako bila bibi kujua, anakuletea results. Ama pia kaa ni dem anamkuta sasa yeye alienda akafanya yake, akakuta pia aligongewa.
Oh my
Wa, mnagongeana mpaka DNA wenyewe wenye wanafanya DNA.
God. Wenyewe. Ma scientists.
Ati DNA wenyewe.
Eh?
Mascientists, they are not safe.
Watu wa laboratory.
Wanagongo.
Watu wa specimen.
The specimen was tested.
The specimen was corrupt. It's not his.
The specimen was corrupt.
The specimen is for another nigga.
I know. When is the limit?
Surely, guys.
Where is the limit?
Aki surely.
Ikiwa huyu mwenyewe mwenye anakari DNA,
I know.
So
yani huyo bibi mwenye alikuwa naye anajua huyo ataenda kufanya DNA, yeye hufanya DNA.
Una risk aje?
Bado
siwache,
I know.
haogopi.
sijawapea hadi wakichat na bibi yake.
But unajua,
Hebu tuambie akitaka.
Ati alimpiga TF OMG, you know what TF means. Ndio unafika, yeah. How are you so calm about this? I was excited considering your tone and all that. I'm sorry, Peter. I know how much you hoped for different results. I was hopeful too, but now I don't know how to feel. Peter anasema, I just am. I don't know what to say to you right now. Just come. I hoped at least one of my kids will have a responsible dad. Joke is on me, I guess.
Wa?
that's so bad.
It is so traumatizing.
Lakini I think the woman thought that the man cannot never think of something like that. Like, let me try and take DNA of my kids and then boom.
Wanasemanga simba kamla mwanawe.
Unajua hapo ndio unasikianga uoshe hizo unasikia unakumbuka ukiwa high school alafu unaambia this beaker is not clean, clean it. Hapo unasikia kama unaweza sugua hiyo beaker na hizo ma slides, yani unaona ni kazi na kupea wrong result.
I know. I know.
Oh my God, that's so bad.
So, guys, acheni niwaambie, Anayegongewa, unayemdhani sio yeye, ni yeye.
Ni yeye. Umdhanie sie ni yeye.
Yani kabisa najua huyu mtu atafanya DNA juu ako kwa hiyo ofisi.
I know. I know.
But mi sijali, naenda bado na I pull that card on them. How far is fearless is women?
No.
Eh? Women are so fearless.
I fear them.
They don't care anymore.
Yaani unajua mtu ni wa ma DNA tests.
Na bado unaenda unamgongea.
Lakini unasema ai, what? Kwani iko nini?
Atachukua unywele wa watoto na aende akapime, lakini unywele.
Atachukua nini?
Ama alitumia nini ngozi?
Guys, why? Mbona tuko hivyo? Why do you think women wamefika mahali hata wanagongeana hivyo, like they don't care anymore?
I don't know. You know, sometimes maybe it is mistake. We don't know the reason as to why it happened to her. But hapo sasa,
Do you think wewe unaweza fanya hivyo kama mtu wako ni wa DNA?
no, I can't. Me, I think I'll tell them the truth. I'll tell them the truth by the way. Nitamwambia, oh, hivi na hivi ndio kuko, so.
Oh.
Yeah. But guys, mwache kuchita na watu.
Mimi
Mtakula bastola huku nje.
Huyo dem ni hatari.
Huh?
Au huyo dem ni hatari.
wewe, if you did a DNA and you're in his shoes, what will you do?
Si kila mtu anaenda tu njia zake.
Collapse.
And also wanaenda njia zake.
Adios muchachos.
Na sasa pia issue ya DNA, nana unapatanga the father anakujanga kujua after amebonda hadi na mtoi.
Yeah, I know.
Does it affect the relationship after?
Yeah, you start hating on the kid
Unajua
Do you do?
automatically.
hata kaa si kumhate utaanza kumuona in a different way. As long as ushajua unajua ili ukuje ni kuwa ukiwa na mtoto nijuange.
Mm.
Yeah.
Mm.
Mtu nimekuja maternity nini, alafu nikuje kuna kale ka anga ka ukua, utakuwa na unashindwa sasa.
Yeah.
Sasa na tuseme ni mtoto anajua hadi kukuita, like mtoto ni mkubwa. Unajua mtoto yeye ajui, yeye bado ataendelea kucheer on you akikuona ni nini.
Mm. Yeah, true. Mm. Mm.
How do you think hiyo situation inaweza affect?
Mm.
Atakuita daddy, utakuwa na kale kama bado hiyo bond, but utakuwa zile za So unajua uko na hasira juu ya huyu madam.
Mm. Yeah.
Nafikanga tu mahali unawaambia my guys it's been real.
Mm. Mm.
But wewe kwa hivyo unaweza nini hivyo, unaweza ambia my guys it's been real.
Na mimi najitoa. Na mimi najitoa.
Na mtoto?
Yeah, but then you can end up hating on the kid because you'll see like they are a form of the deception.
Sijui
Yeah, they are a form of nini.
Yeah.
So guys, sijui nyinyi Mkipata the father you thought you were to the child is not you.
Yeah.
Utafanya nini? Especially the relationship. Especially the relationship between enye ulikuwa umesha build na huyo mtoto.
Manze.
Will you continue loving the child au umesema unawaacha?
Ukipata mtoto si wako na alizaliwa ukamlea, unaweza fanyani?
Unaweza fanyani?
Tupe jibu hapo.
Tupe jibu hapo. And we are so sorry to the doctor. Shoka inakata kila mtu. Unajua mtego wa panya ushika waliokuwemo na
Ishoka iko kila mahali. Yeah. Na hata wasiokuwemo.
Sio kuwemo.
wasiokuwemo. So we unashikwa tu, unashikwa tu.
Yeah.
Sorry to you, it's not too late. You can always father your child. You are so early to do that, so you can do it. Na make sure the next one haugongewi.
Yeah, true.
You are the right. Na si mnaweza fanya hata DNA mtoto akiwa kwa tumbo.
So uta make sure aje ugongewe.
Si unafanya as soon as amekwambia ako na mimba, hiyo time ako kwa tumbo, sha DNA, usitake mambo ingine because one, nobody is safe, even the DNA testers wanapata mambo iko nini.
Yeah. Yeah. Wanagongewa huku nje. Yeah.
Moving on to other stories.
Mm-hmm.
Our very own content creator, digital creator, influencer, brand influencer anaitwa Naomi Kuria reveals that she spent 690,000 on air sculpt cosmetic surgery procedure. She came out very snatched.
Mm-hmm.
We.
She spent 690,000 on that.
Mm-hmm.
Hiyo air sculpt ni gani? Air sculpt, najua mimi nakwambia siku hizi kuna maneno mingi.
Mm-hmm.
Air cosmetic surgery is a minimally invasive body contouring procedure that uses air pressure and patented spinning technology to remove fat cell by cell.
Mm-hmm.
It is performed while the patient is awake under local anesthetic, doesn't use scalpels or stitches, and has a shorter recovery time than traditional liposuction. Eh? Kumbe kuna easier ones?
Ni hapa hivi.
Umesikia vile yeah, hiyo ni kama hii ni poa.
I know. Mm.
Eh?
Ni ya kutengeneza flat.
Aina ile liposuction, unajua liposuction inaingizanga hivi zile machuma, ushaiona?
Nishaiona
So hii ati ina by contouring procedure that uses air pressure spinning technology to remove wanatumia spinning technology enye sijui ni gani, you guys you can check on the videos, and then to get to remove the nini, the
fat.
The fat,
fat cell. Hiyo hizo macell ziko na fat ndio wanatoa, then you are contour.
the mafuta.
Do you know she's so snatched? Hmm?
Yeah, she looks so nice.
Yani kuna so many ways of achieving so many different body, yeah.
As flat tummy.
Kuna wengine wa liposuction, kuna wengine wa whatever.
Yeah, but mm. Mm.
So ni unajishika hivyo.
Kwani unaona kaa ni sisi tunataka?
609. Hey.
Yeah, unajua sasa utaanza kunywa supu na Tusker, utaanza kupata nini?
Sasa mimi nienda kufanyiwa liposuction.
Eh.
Mwanaume.
Eh.
Mwanaume anafanyiangwa.
Si kumanage juu unaona sasa venye anakaa, she's so snatched.
Mm. Mbona usifanyiwe?
Guys, what do you think about, why will you do that air sculpture?
Yeah, if I had the fats.
Even me.
Yeah, anything to just look good.
Look good.
Plus, I don't think Naomi is married.
Yeah, she's not.
Yeah, so.
Why does kwani kuna anything with marriage?
But yeah, you just look good for the man who is gonna come your way.
Hi Naomi. Hi Naomi.
Yeah.
Why are you hanging her?
Najua watu wengine wakiolewa ndio wanajiachilianga hivyo wanakaa venye wanataka. But when you're single, maintain.
So she used the money. Is the money too much?
Mm.
Ama it's good? It's good.
I think it's fair.
It's making sense.
Unajua inategemea pia budget ya life yako inakaje. Unajua wewe ukinunua simu ya 100,000 kuna mtu ana afford ya 30.
Mm-hmm.
So yeye labda aliona hiyo ya 690 ndio is best for her.
Hey, but anakaa vizuri. So guys, I don't think you guys are ready for her snatched body and her snatched self.
Oh, inaitwa kusnatch, kukua snatch.
She's, yeah, you snatch that stomach, you snatch everything.
Flat.
Yeah, and even nani anaitwaje, Lydia Wanjiru, you saw her?
Mm-hmm.
She's so snatched. She did her back, she
Yeah, she looks so nice. Mm.
Hata nani huyo ex wa Steve anaitwaje?
did Pretty Vishy. They are now
Hata yeye ni alifanya. Hiyo nili Eish.
Yeye alifanya BBL.
Mm.
Hadi hiyo Lydia Wanjiru alifanya BBL, and I'm telling you guys, wa? Eh?
Wow, guys,
Eh?
Ladies out here are snatching themselves.
good.
Me, I feel like watu ati niliona watu wakiandika ati siku hizi hadi mnajiumba. Eh? Eh?
Chukua udongo tena.
Siku hizi kazi ya, yani Mungu mnaeka kando, mnajiumba.
Yeah.
Ati tena mtaki ile mwili mpya yenye utapewa mbinguni. Guys, me, I feel like God ali leave room for all that.
Yeah.
He couldn't have done everything for us. So he left room for cosmetic things.
Yeah, true.
Ndio zinakuwa. Juu hawa ni watu wamesurvive and they will live like just normal people.
Mm.
So angetufanyia kila kitu.
Mm.
Mara mwingine ameenda amefanyiwa lips.
Lips filler. I wonder what's wrong with big lips. Na Masha, nimeshinda nikikuuliza, men, do you love big lips ama what is it with big lips?
Yeah.
Nyinyi ndo mnakuanga na shida na nyinyi venye mnakaa.
Mm.
Sisi hatunaga shida.
Ah, zi.
No, but you guys love big lips.
Mi sipendi.
But why would someone go to South sijui ni Lagos to fill the lips?
Mm. Yeah.
Wewe unaweza feel?
Why? I want to know why am I feeling, what's wrong with the big lips in zinakwanga buje ama what's up?
Mm-hmm.
Me, I don't know. Me, I love normal lips.
Guys, I don't know, but anyway, in this world, do what makes you happy.
Mm-hmm. Mm-hmm.
If unataka kukua snatch, if you want to feel and you have the money, if you want to do it, do it. Just make sure you are following the safety procedure measures, the right people to do it for you, and you wewe ndio unataka kufanya.
Mm. Yeah. Mm-hmm.
So let's see how it goes with them, na tutawaambia how it goes with them.
Yeah, so guys, hapo tu kwa lips hapo.
Yeah.
So Gloria Ntanzola claims she spent over 1.8 million on cosmetic surgery in Lagos.
Lips are fair.
So hizo lips tunasema bougie.
Tumeongelea lips, mtu ameenda ametumia 1.8 million.
I know, 1.8 million just for the lips.
What?
Yeah, so yeah, that's how much it cost her.
And you know 1.8 nini million. Sasa ndio hapa is the concern. Like cosmetic now is a way, cosmetic surgery.
Mm.
In sasa it's part of our life.
Yeah, true.
Like we begin accepting it ama.
Yeah, true. Wewe utaamka kesho useme
Because inakaa mtu anakaa tu hivi, huyu amejitengeneza, huyu amejitengeneza.
hii cheekbones.
Hii mapua,
Nataka dimples.
Nataka.
kuna vile nataka mapua ya mzungu iletwe hadi hapa hivi.
Mapua sharp.
Alafu hii forehead wakati hapa ndani wa file hii kitu ipotee.
Nataka mapua yangu msnatch. Mapua wa snatch.
Forehead yangu ikuwe nini?
So you can do your forehead.
Azi.
Ati wa file forehead.
Hizi mapembe nazipenda sana.
So cosmetic is a way of life. Are you embracing the change women are doing?
Unajua kila mtu anajibamba. Inasema kila nyani na starehe zake. Kuna yenye inapenda kukaa juu ya mti, kuna yenye inapenda tu kuzurura huku chini.
Mm-hmm.
What would you change kwako?
Me, of course, nikikuwa na hizo mafats, I will get rid of them if I have the money.
Like right now, what would you change on yourself?
I want a waist.
Kwani si waste?
I don't want this one. I will want a waist like this, a waist like this, and very big boobs.
Eh?
Eh? Unataka kivera ishi hivi.
Yeah, I want boobs.
Kisidika.
Si boobs, unataka mavitu. Zinaitagwa
Mavitu.
Unataka zikuue.
Oh, I want magics.
majegi.
Mafurumbanya.
Yeah. So, yes, I will do it.
Mafurumbanyani za huko.
Za huko.
Nana wewe unataka?
Mafurumbanya.
Huko nyuma? Mi hakuna, mi niko tu sawa. Mi niko tu sawa.
Me, I will want a waist.
Mm-hmm.
So, hizo ni vitu I'll do. I don't want BBLs. Niko tu sawa. I just want a waist fulani I want and a very good back. Sexy back like this. Unaona kama ile watu huenda gym and
Mm-hmm.
Tuende gym.
then they have a back.
Mm.
Sasa mimi 5 a.m. nitamka saa ngapi? I know I cannot, siwezi kuwa very disciplined na. So kutafuta tu hiyo, unajua cosmetic surgery is a shortcut of getting, hutaki kutumia long cut ya gym because gym is tiring, commitment, you need bado to look for money.
Mm-hmm. Mm. Yeah.
So you see, you just go on the shortcut. Wewe huwezi taka na ukisikia wana enlarge.
Kuenlarge nini? Ah, kuenlarge. Ah, mi yangu iko sawa.
But there is cosmetic for enlarging.
Ask around.
Yeah, there is.
Eh?
Yeah.
Iko.
Kunayo.
Yeah.
Wewe unasema hiyo na kukona ukitaka kurefushwa.
It is, you can enlarge.
You know what they do?
On their legs.
Unavunjwa miguu.
They add something.
Si ati unavunjwa, wanakufanya operation, wanavunja mfupa, wanaongeza chuma. Sasa unajua hiyo si bone itahili shikane, unaenda unavunjwa tena, inashikanishwa. So unakuta umekuwa mrefu.
So hizi story ulitoa wapi?
Mm.
Si ziko YouTube hadi mtu akifanyiwa.
We. Guys, we move on.
Ngoja, unaweza I mean, me ask around, it's good.
So guys, we move on to the next story. There is this Kenyan graduate who is supposed to graduate on the 4th of December.
Si mimi.
No, her name is Meg. She went on to TikTok after very heartbreaking, inaitwaje? Well, she got heartbroken because she found out that none of anyone close to her will be attending her graduation. And she was like, she went on TikTok to rant and said, the devil couldn't reach me, and he made sure every family member is preoccupied on my graduation on 4th of December. So she was just like, if you see me on that day, give me a hug. And people, Kenyans, came out. If you go on the comments on that video, they are so warm, they are so good, they are so encouraging, they are so good comments.
Mm-hmm. Mm.
And Watu walitokelezea, including various celebrities, akina Trisha Khalid saying, "Can I come with a best friend?" I saw Kabugi there saying, "Niko on and I hope 8 days later hauna form juu niko na VIP yako Smiles and Caravan." Yani business owners, they came out. Kama mtu ako na cake anasema, "I'll be bringing a cake." Mwingine anasema, "I'll do your makeup."
Mm. Mm.
Mwingine akajitokeza na course gani umesomea, "I can help you get a job in the US," because yani how it turned out, yeah, it turned out so very positive.
No. She's so highly favored that yeah. Mm.
Na sasa hii brings me to the question of the graduation and these important days that people don't show up for you.
Mm. Mm. Yeah, true.
Do you think it matters? Like, does it matter? Especially when ulikuwa na birthday. If leo weke birthday and you realize you are not showing up for you, will it matter?
Yeah. Mm. Yeah, true. It will, because why should you not come? I want you to be there to celebrate with me because this is someone's achievement. Now everybody in life, they have achievement, even if they are at their lowest point, they have it.
Yeah.
But the parties are there, the kids celebrations are there. So mimi nikiona someone is not coming, I'll feel bad.
You will feel bad.
For real, you'll think even the devil has already reached you. Yeah.
Yeah.
Mm.
And you?
Mimi najuanga people show up for you saa zile uko na msiba.
Mm.
Yeah.
Ati sahi God forbid nigonjeke.
Yeah. Mm.
Ati mnashinda hapa online mkirant niko sijui Kenyatta. Unadhani watu wangapi watakuja?
I know.
Wacha saa zile mtasikia ati Masha amezima.
Hiyo siku
Mm.
He,
tunalala kwako.
Mm.
watu watalala huku kwa mahoteli huku crowd of people
Yeah, true.
Yeah.
Yeah.
wakichangisha wakisema, "Oh manze, thank you for sharing your joy," kutuchekesha.
Yeah.
Saa zile
Mm.
A great comedian.
sichekeshani.
Mm. I know.
Alafu saa hiyo ndio hizi ma awards zina kurecognize, wanakupea award kama umekufa.
Mwingine anaanza kutype hapo, "Manze, ilikuwa tupige shughuli na yeye, saa hii niko
Mm.
Tena tumpige shughuli.
hivi unitafuti." We wacha.
So what do you tell people?
Stop being hypocrites. Thank you.
And sasa, how about how people came out for the girl?
So umeona people are more concerned about her than her family.
Mm.
Yeah, strangers.
Na hata hujui, umjui.
Hiyo online, hiyo video imejaa strangers and they were like, it will be there.
Mm.
And I hope on that fourth we will see everyone that type, they will be there. I will want to see, and I see Kenyans on TikTok wameanza kuwa in a very different move.
Yeah. Very serious. TikTokers, yeah.
Yeah, and they are all for positivity.
Yeah, true.
Anything positive, they are hopping on. Everything positive.
Mm.
And on that fourth, I would love to see how it goes.
Mm.
And it is really good that mtu anaweza come out na situation kama hiyo and Kenyans turn it into a very great thing. Can you imagine?
Mm.
It's so beautiful.
Yeah, it will be so good. Yeah. Yeah.
And if you msiogojange mtu senye amekufa. Do you know venye umesema if it was death, hata hao wenye wanasema wako preoccupied hiyo graduation, they would have stopped everything to come.
Akona msiba ndio you celebrate them. Wangekuja to come.
Kai tuendeni tukamzike.
Why wait for death?
They will be all there.
Yeah.
Mm. And they'll be saying the how good the girl was, nini, faking.
Mtu ana call in hata kwa job anaambia, "I cannot come, I lost someone."
Yeah. Do you know how this situation will embarrass them?
I know.
How bad they'll feel then that they will not have any other option than just to come.
Yeah. They will come where? The girl is okay.
Eh, hii sasa itawapush wakuje because that's so bad.
Yeah. So it had to take other people to, it had to reach to that point where the girl is feeling lonely and other people to hop in for you guys to do something.
Mm.
You guys just work on that. So guys, let's always show up for people when they are alive, when it matters to them.
Mm.
Don't show up to the people when you are people are almost dead ama they are dying.
Yeah, surely.
That's when, "Oh, I am here.
It's when you want to show up.
Tutaonana baadaye." No, tuonane sahi. Tuonane sahi, sahi, sahi.
Tunaone saa hii saa zile macho yamefunguka.
Yeah, and we are so happy for all people, all the Kenyans who came on that comment section and said they will just show up in one way or the other. Yani me, I was reading the comments and you feel so overjoyed and you are feeling so like emotional, like, wow, this is it.
Mm.
Like we can be this united for someone.
Imagine kama ile siku akisema tunajenga Gen Z hospital.
Yeah.
Mm.
So guys, I hope we learned something from that. And Meg, you have a very, very fulfilling graduation.
Yeah.
Mimi nitakupatia inaitwaje hosting, inaitwaje hosting.
Mm. To host.
If you want to tell people about your story, welcome to Bobo Actress Show.
Yeah. Yeah.
We can always share your story with them after your graduation.
Mm.
Okay, let's move on.
Madam Boss Akothee came out and said, most big content creators and celebrities live beyond their means. Usikufe moyo na vitu za social media, tulia.
Mm.
What do you think?
Yeah.
Most people on social media wanapostingi vitu fake.
Fake life. Mtu anaenda hapo ana hire BMW X8.
Mm.
Anasema ati God is good. Wewe unaenda hapo the year of blessings.
The year has been fruitful.
Alafu unashangaa, especially unaanza kujicompare in terms of huyu ni age mate wangu na akona hizi vitu, mbona mimi ni nini sifanyi?
Mm.
Na unapata wewe wengine unafanya everything, unafanya any casual job, unapata unang'eng'ana tu, yani unang'eng'ana.
Mm. Mm.
So unapata you cannot do, unapata wewe haupati hiyo BMW, lakini age mate wako haya ameingia amepost. Social media, by the way, ina mislead, it is true.
Do you know, me I've never found it a big deal kupanda matatu. Unajua mi si unajua ama ni miss kwangi huko. Hii mambo sijui unaingia online unaona sijui nani amenunua nyumba, sijui amefanya nini, sijui amenunua sijui iPhone 17.
Mm.
Kana hiyo Tecno yako my friend. Bora inapiga picha na inaongea.
Yeah.
Kana yote. Utaanza kuiba hapa, ama uanze kuchukua maloans hapa ukitaka kufurahisha
Yeah, utaanza
Furahisha watu.
mafans.
watu
Na ukianguka au mafans ndio ukuja wa kwanza wanaanza kukutroll
yeah,
Huku nini
online.
wanaanza kukutroll.
Wewe.
again they start talking bad about you.
So stop, yeah, na msifocus on people on the hakuna mtu post failures zake. Unaonanga mtu ako na pesa, kumbe mtu hadi ako na depression. But unashangaa, eh?
Mm.
Akikufa na depression unashangaa, ilikuwa wapi? Na this guy was always funny. Social media imeficha vitu mingi sana.
Mm.
Na ni mambo mingi sana juu akipost akiwa na shida mtamjudge. So pia ana fake kufitting. You stick to your lane.
Mm.
Si ndio?
Kabisa, yeah. Do what you can do to make
Yeah.
Sijui unaona Nana amevaa wigi ya 20K.
yourself happy.
Uko na pressure mingi.
Na hata labda nana na influence.
Labda amepewa vaya, alafu after two the one week arudishe.
Bure. By the way, urudishe, uuziwe.
Arudishe. Na mimi sasa naanza kukufa. Huyu msichana anakuanga na
I know. He, nywele.
mimi kwa mbona mimi sikui na unaanza sasa kutaka kukimbizana na Nana.
Mm.
Nitaona moto.
Mm. Mm.
Nitahema, nitakaa na madeni, vitu kama hizo.
You will see shege.
I know.
Wachaneni na mambo ya social media na kufuata maneno za social media.
Mm.
Let's move on to the next story.
So, okay guys, let's talk about Nadia. So Nadia Mukami calls out WCB Wasafi for leaving her out of the top East African female artists. Mm? So most viewed, so it was number one was Zuchu, number two was Nandy, number three was Diana Bahati, number four was Martha Mwaipaja.
Diana Bahati ameshinda hadi Nadia.
No, imagine. Mimi bibi ya tajiri imeshinda.
Si usare.
Mm?
Mapenzi ni tight.
Martha Mwaipaja was there, Sheba, Christina Shusho, Rose Muhando, Rema, Nakumula, Fina, Spice Diana, Bahati Bukuku, Maua Sama. Hawa watu wote wame Nadia Mukami akapigwa teke.
Mbona si labda, lakini unajua Nadia hajakuwa akitoa wimbo pia sana because of the, yeah, so as I feel left out, it is because of her absence.
She has been busy with family.
So the numbers couldn't keep up with the whatever they were looking for.
Mm.
Kuna next time, alafu naona amerudi kwa scene. See, she has a new song.
Mm. Yeah, she has a new song with Father Mo.
Yeah, if we've been featured in WCB Wasafi is making an now next time you will be there.
Mm. Hey, Diana B.
Nadia.
Diana B, yo.
Diana B ame, kwa hivyo huko Tanzania wanaangalia, wanasema best East African rapper.
Huh? Wanamtambua? Yeah.
Huyu ni bibi ya tajiri.
Na unajua nani usema yeye ni best East African rapper na tunaona ni mchezo.
Yeah.
Unajua Diana B yeah, jinene.
Yeah. By the way, Jinene and it will be. I always tell people, Jinene.
Yeah, anasemanga best East African rapper na mnaona.
Yeah. Yeah. Oneni. Number 3.
Oneni
Ako namba
3 ameshinda hadi
3.
3.
ameshinda Martha Mwaipaja. Mm?
Sama ameshinda hadi
Christiana
Mpaka Maua
Sama.
Shusho wanashusha nyavu.
Sama
Ameshindwa, amepigwa teke.
Diana B on this.
Eh? Imagine Rose Muhando ameshindwa na Diana.
Mapenzi ni tight.
Na Diana B ameona Rose Muhando akigrow up.
I know.
Rose Muhando pa ametupwa huko.
Ametupwa. So guys, msiwahi ambiwa mwezi. And she says she's the best East African rapper.
Mm?
Diana B on this.
Zuchu 1 billion. Mm? Mm? 1 billion on YouTube.
Zuchu wako number 1.
Yani views.
On your WCB.
Yeah.
Most viewed East African female artist on YouTube.
Yeah. Ona. Oh, Diana B.
Hii ni nini? Nadia Mukami calls out YCB Wasafi for leaving her out of top East African female artist list.
Female artist list. Mm. Walimtupa.
Asijali, ataviwiwa hiyo ni nini?
I know. Yeah. Come back ziko too deadly, yeah.
Because Nadia ni mnoma, I think ni vile hajakuwa akiimba.
Kabisa. Yeah, she hasn't been in the industry, family nini nini.
Yeah. But sasa hivi vile umerudi alafu tupe hits after hits. Hata next time hata tutaongea, tutakuona huko.
Mm. We will not see, we will be saying Nadia hajapewa hiyo kitu.
Yeah. Yeah.
Like, no, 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 yes.
Yeah.
Msanii, huyu ni msanii.
Wewe unatoa wimbo wako lini?
Mimi January.
Januari. Okay.
Hit song.
Hao ni wale wanataka kutoa za avocado. Unajua avocado ina dance.
Oh, cha hivyo.
Aya, tupe story next.
Sawa, East African msanii.
Haya, Peter Miracle Baby calls out KRG the Don for speaking harshly to him while he was sick in the hospital. He says he was weak and lying down when KRG used hurtful words, but he has since forgiven him and moved on. Ile siku alikuwa anawekwa, inaitwaje ile ya
Ya nini? Yesu alikuwa mgonjwa. Peter Miracle Baby wa? Sasa amekaa tu hivi akakumbuka hiyo time ama what has triggered whatever is happening.
Labda amekaa chini akakumbuka. Kuna siku ambayo aliniongeleshanga vibaya nikiwa hospitali.
Nimeona KRG akisema ati bwana anyone is using their name for his name for clout. Guy, ni vibaya sana juu nimeona Peter Miracle Baby akisema KRG was using everything. Alikuwa tu anaamka na anaanza tu maneno, but anyway whatever wanaulizana. Wacha nini na maneno yaliyondwele. To focus na yaliyopite.
Eh?
Yajayo, tugange yajayo.
Yaliyondwele sio pite. Oh, tugange yajayo.
Hey.
Tugange yajayo. Tuachane na yaliyopita.
Peter.
Unaona? Na let's learn to move on. Juu sasa hii ni vita mnataka kuanza online.
Yeah, true.
So Peter ungesamehea KRG.
Amesema amemsamehea.
Oh, amesema amemsamehea.
Ni vile alikuwa anamkumbusha tu.
Oh, ni venye alikuwa anamkumbuka. Wa Jesus Christ.
I know.
Wa Jesus Christ.
Wewe unaweza ongelelea mtu akiwa hospitali?
No.
Si poa by the way. Si poa kuongelelea mtu. And especially nimeona nani amesema sele a man is down, ameinua mikono juu bado tu anamuwekelea. It is not good. It is not good. Even when a man is down, you don't laugh at them. You give them a hand like this. Unamvuta kutoka chini, eh? Don't sasa wewe ndio unapigililia juu sha sha sha, eh?
I know, unampiga mikutu.
Unampigilia. So yeah. So Peter Miracle Baby na KRG si poa kama hivyo ndivyo ulifanya.
Yeah, true.
And anyone else ako na tabia kama hizo za iwe funzo na ujue sio poa hata kidogo.
Iwe funzo.
It is not good at all, at all, at all.
Yeah, true.
Yeah.
Okay.
Umemaliza?
Oh, I have another. Yeah, nimemaliza. Okay, I have Khaligraph. So, Khaligraph Jones announces that he will launch his own world class clothing store in 2026.
We?
Kutakuwa na nguo za Papa John's.
OG.
Eh?
OG.
Ah, hizo tutanunua.
Eh? Kutakuwa na makladi kalikali yani.
Khaligraph is who he thinks he is.
Yeah.
Yeah.
Hizo tutanunua.
We jua atatoa yata launch.
Akitoa kadress kama kaka kameandikwa OG utavaa.
Yeah, that's one of our own.
Teke teke, leta hiyo OG moja ya white, OG ya red, OG ya pink.
IOG, yeah, tunachachisha huku OG. Unajua OG itakuwa Gucci kama Gucci brand like vile mtu asikia wewe umevaa Gucci unasikia hey, hata OG.
Yeah. I know. Hata hujui hiyo jina ilitoka wapi.
Ujui.
Wewe bora umesikia Louis Vuitton.
Hadi atoe ma sneakers.
Yeah, tutoe ma sneakers, nakwambia.
Huh? Louis Vuitton unakimbilia.
Yaani Khaligraph hata ndo umetuweka. The market is here.
Yeah.
Wewe toa hizo manguo, si tunanunua, and it is a very great move.
Toa hizo mavitu. Yeah.
Congratulations to OG.
Yeah, true. Yeah.
Congratulations, because we are going to be buying those clothes and everything that you are bringing to us, and you are who you think you are.
Yeah, kabisa. Yeah.
Wewe una launch nini?
Mimi nataka hata ndio leo nimevaa.
Huyu ni kulaunchwa ako kwa kina ndoa.
Kwa na example, tunataka ku make this bigger and better.
Ana launch ndoa.
Yeah.
Tutakuja na design nyingine hadi kuna hoodie mahali. Piga tu hoodie yako next week.
Yeah.
Utaitoa una muode kwanza. By the way, hizi matisho but inakuja wewe unasema design yako ina localize.
Mm-hmm. Yeah.
Inamwokalize. It is always good to capitalize on what you are doing.
Yeah.
Yeah, true.
Yeah, ukipata way ya kucapitalize, capitalize.
Yeah.
So Khaligraph na unajua itakuwa world class.
Yeah, true.
Amesema market yake tu sio Kenya, it's world class.
Kabisa. Mm-hmm.
Mimi nawaambianga huyu ni yeah.
Well, yeah. Si ya hapa tu. By the way, yeah, true.
Go for it. Huyu ni mtu ametoka mbali sana Oyole.
Sana OG, yeah.
Saa hii unamwona kwenye yako. If you don't look at him and feel inspired as a young man, as a young lady, something is wrong.
You are, yeah, something is wrong is wrong. Something is wrong somewhere.
Something is wrong. Yeah.
Mm.
Something is very wrong and you need check up. So, Khaligraph, we are so happy for you.
Yeah. Mm-hmm.
Wewe tuletee Gladys sisi tutavaa, tutadunga and made in Kenya, one of our own, you know, yeah, dressed by OG, yani vitu mingi.
Si tutadunga. Mm. Mm. Yeah, true, yeah. OG Papa John's.
Oyole.
Yeah. Ni hivi.
Oh, inakuanga hivyo? We don't know. Anyway, on to the next story.
Mm.
This one is a bit, I don't know, funny, tricky, or I don't know how.
Mm.
So there were these residents who were over 200 residents of Kegwa village in Kirinyaga County, who were left upset after the cow they had jointly purchased for the annual Christmas celebration was stolen and slaughtered by unknown people.
Mm. We, guy, hao na wanaanzaje watu wa hao ni watu wa Murang'a.
Ama hao ni wa wapi?
Kirinyaga.
Kirinyaga, mnaanzaje kubuy ng'ombe November?
We ng'ombe iko? Haikuwa pale.
Ah, wamenunua November.
Surely. It is too early.
Wamenunua November.
November surely.
Makosa yao ilikuwa kununua ng'ombe mapema.
Wananunua mapema.
Unanuaje ng'ombe ya Novemba na watu wako njaa?
Imagine watu, people ya hunger. Hunger is killing us na wewe ushanunua. Hata tuone tu mtu amenunua jogoo na anasema ati acheni hii jogoo imanuve.
Sasa watu waliiba wakachinja, hawange hata waletea tu supu.
I know.
Waletea hata supu.
Alafu unaweza pata hiyo ni pesa ya chama walikuwa wameweka. So akasema wewe ni mapaja ni yako. Sasa mapaja zimekuliwa na mastranger.
Alafu unajua ng'ombe ya kuiba ya kuchinja mbakishangi kitu.
I know. Guy, mnakulanga na nje inakuanga hapo.
Mnakula hadi labda hata ilipelekwa hiyo town nyingine.
Sha, sha, sha. I know. Ama hata Uganda. Ikachinjiwa huko.
Over 200
Ina
Bad.
residents. You know, these were 200 residents wamekuwa wamecome together kuchanga for the December.
Eh? Hii sasa we imagine yako ni ya 300, ya 500.
Yeah.
200 times 100 hiyo si 20K.
Aje.
Sasa 100 imeenda hivyo.
I know.
It was stolen. The cow was stolen by unknown individuals.
Watu wako njaa na nyuna.
Do you believe? Me, I feel like an internal job.
Hiyo ni internal.
Yeah.
Do you believe it's an individual?
Ya, hiyo
Ama
Kwa hao 200 watu kama 50 walisema tuwezi, tumekuwa njaa, tujakula nyama.
kuna watu hapo ndani ama waliiba wakaenda haya walijua aje imekuwa slaughtered.
I know.
Wamejua aje ilikuwa slaughtered.
Walijulia wapi na hoya
was stolen and slaughtered by unknown individuals.
Labda walipata evidence, walipata sufuria za supu.
ama bidhaa walijibia.
Walijibia.
Waliona kuna watu walikuwa wanasema hatukule November, hawa ati hapana, Christmas imekaribia. Sasa hao wakaona njaa hii yote na tunasave, twendeni na ng'ombe.
They now, yeah, they stole.
Wakaslaughter wakasema
And now, if kama mwizi was not one of the individuals, one word to the thief.
One word to the thieves.
Yeah.
Nyinyi ni watu wa maana sana.
Why?
Maisha.
Unanunuaje ng'ombe Novemba?
Yeah.
But
Kierere.
Ng'ombe hata.
hata sahi ng'ombe ziko.
Yeah, ng'ombe ziko tu na hazijaibwa.
Si ziko, yeah.
Yeah, they are maneuvering around. Sasa hii yenyu, why this cow?
Why this specific goat? Alafu hiyo niko hapa imekuwa hadi Christmas kofia.
Nakwambia, yani it was serious.
Because it was meant for the Christmas.
It was for Christmas. But for the thief, I'll say life is too short. They needed the meat, they ate, it is gone.
It is really bad to steal a
Yeah.
Ng'ombe ya Christmas.
cow. Yeah.
Yeah, stealing is bad, yes.
But it is very bad to
Yeah.
But
steal a cow.
To steal a cow meant for Christmas.
sasa ni wao wenyewe walijibia juu sasa hii story imekujaje hata ikajuli.
Ng'ombe mo.
Walionaje ilivunyiwa huko?
Wao walijua aje ilikuwa slaughtered.
People of Kiandutu ni wa wapi?
It was Kegwa village, Kirinyaga County. Me, the thiefers, they were among you people because hakuna mtu mwingine alijua you guys have come together to buy a cow.
Mm?
We didn't even know.
Na ilikuwa ya Christmas.
Because as early as now, hata to imagine kuna watu wananunua ng'ombe. You guys have even buying, we feel betrayed.
Yeah.
Mnanunua
You guys, you're already buying cows as early as November.
As now.
sasa hiyo ng'ombe ilikuwa ikule hadi deck.
Yeah, walikuwa wailishe, wailishe, wailishe.
Hiyo
Mtu
Then December,
hakuna.
akasema hii njaa iko.
washangilia.
Kaka Motura hapa.
Matura.
Sasa tuchukue hii tukaende tukachinje.
Kama una Jeremy, kama una Jeremy wakapiga mipango.
Nani? Mbogi we.
And they slaughtered it. I think they slaughtered and they wakauza.
Mm. Mm.
Hao watu walifanya biashara na hiyo ng'ombe.
Lakini hawakosa kukata kidogo yao ya.
Yo, walikata of course kidogo, but wakafanya pia biashara nayo.
Yeah.
Unajua after all hii ng'ombe wameiba, so itakuwa profit.
Yeah.
Akipeleka uze itakuwa tu sawa guys.
Kuna mtu hapo pesa yake imerudi.
What, yeah, kuna mtu umerudi.
Double.
Wacheni kuibia watu form ya Christmas. Sasa hao umewaibia form.
Mm.
Mnataka watu wapi ingine ya Christmas? Stop frustrating people for their Christmas things. Sasa mnataka Christmas, these 200 people, mnadhani Christmas yao itakuwaje?
I know.
Yeah, it is so wrong.
Washaharibu, mtu alikuwa amejipanga nitakula mapaja hapo magoti ya kondo dhufu. Sasa ona.
Na Mutura.
I know mtush.
Kwanza Mutura imeenda hivyo.
If you are among these 200 residents wenye wameibiwa, unge
Kingenuka.
Wacha kuwa among. Mimi ndio ningekuwa among wenye waliiba. Mimi unasema ati among wenye wameibiwa. Mimi ndio ningekuwa among wenye waliiba.
Oh my God.
Ati tumekaa hivi tulinunua ng'ombe November, December tarehe 5 ai.
And on that note, wacha hivyo, mimi wacha hata na hiyo mchango.
Au unajua hiyo mchango ilianza lini wewe?
Mimi hata nilikuwa nimekuja leo niwaambie as Bobo Actress tunataka tuanze kuchanga ya kuku ya December. Jogoo kama tatu tatu.
Mi naona kuku atapotea.
We need to start doing it.
The chicken will be lost.
Alafu iwekwe kwa nani?
Ai, kuku itapotea.
Huyu hawezi kaa na kuku.
Msijali. Me, I just want your
Huyu hawezi kaa na kuku.
Kuku itapata kwa bal itaenda.
contributions. I want your
Wambo hawezi kaa na kuku.
Eh?
contribution. Kwanza ngojeni.
Nana unaweza shika kuku?
Yeah.
Mahali nakaa ndio shida.
Hivi.
Yeah.
Ngoja, mahali nakaa ndio shida.
Wewe unaweza shika kuku?
Muta contribute.
Wewe unaweza kushika kuku?
Hata kama siwezi shika, mta contribute.
Au hata huwa hiyo kuku.
Mko na contribution.
Kuku itapotea.
Are you gonna mta contribute?
He, utasikia njaa.
Wambo itamlilia baba.
Teke.
Aingie huko.
Teke moja koko koko paka imeenda.
Guys, if you are having Akikundi hapo na mnanunua vitu za Christmas as early as now. Zificheni because thieves are everywhere.
Yeah.
Thieves are stealing.
Kama ni ng'ombe ipelekeni mbali.
Hata labda ni chairman, hata
Hata wenye kikundu wasijue ng'ombe ako wapi. Sasa walienda kwa chairman, they stole the cow.
labda ni chairman pia aliiba ng'ombe.
Now I know.
Si ni chairman ilikuwa kwake?
Surely.
Hadi wenye kikundi wasijue ng'ombe iko.
Yeah, wasijue, wasikie tu pa mapaja yako ndo hiyo.
Wao wajue ng'ombe.
Pa ule wa kichwa, wa kichwa, wa kichwa, pa wa matumbo,
Hadi walienda kwa chama.
Unajua funny thing, unaona hawa watu 200.
matumbo hivyo, yeah.
Ukionekana tu unakula nyama kwako.
Utatoa ng'ombe.
Unajua hiyo siku after ng'ombe imepotea walikuwa wanatafutaje?
Hatutaki nyama, tunataka ng'ombe.
Ng'ombe.
Unadhani hiyo siku after ng'ombe imepotea walikuwa wanangindaje? Wewe nakula nyama leo. Kula nuga nyama leo. Itigo.
Nene Johnny, nene John.
Ah, ne thubu na thubu matumbo.
John ndĩrenda tũrĩe mũtura.
Matumbo. Matumbo ma ng'ombe itu tathiei.
Ati ng'ombe ito.
Kwa ukinuka matumbo hiyo siku anakukujia mbaya. Sasa hiyo siku una make sure unakula cabbage.
Ati so umesema vikundi wafanye nini?
Hata hufai kuonekana ukichiu.
Wasijue mali ng'ombe iko.
Mwenye vikundi.
Ikifika 24, si wanagawananga nyamba 24. Wa kichwa, kichwa yako, wa miguu, wa mkia.
Sasa hiyo ng'ombe nani atanunua? Wenye vikundi wafanye nini? Hebu advice, uko na advice by the way. Waambie, angalia kamera waambie watu wote wako na vikundi hii December.
Wenye vikundi, please make sure the members that have contributed to buying the cow hawajui hiyo kuku ni mbuzi iko wapi.
Iko wapi?
Ficha, wache hiyo siku 24 ikifika, fichua ng'ombe.
Fichua ng'ombe. Kuja na kichwa.
Launch ng'ombe.
Yeah, wa kichwa apewe kichwa, wa miguu apewe miguu
Wa kichwa ndio hii kichwa.
Wacha wajuange ng'ombe iko but hawajui iko wapi.
zake. Yeah, iko wapi?
Iko wapi?
Otherwise wataanza kuisinjia waseme, hey, nimekuwa nikichanga hii mwaka yote.
Kama uko na kikundi chako, wasijue hiyo kitu mnanunua.
Yeah.
Unajua pia unaweza kuta,
Jihadhari, it is now
Jihadhari.
unajua usishangae ukute ni wamama pia waliiba hiyo ng'ombe.
dangerous. They are thieves. I know. Unaenda inspection kwa mtu unapata cabbage kwa meza.
Na ndio mwizi.
Cabbage.
Ndio yeye ndio ameiba
Cabbage.
Nyama ni mingi hadi anakula nyama na nyama ingine.
ng'ombe.
Anachota hapa anachota.
Huh? Hey.
Cabbage, nyama ni mingi kuliko cabbage.
Sasa uko na stress aje venye hii krisi
I know.
Nyama ni mingi kuliko cabbage.
imekauka.
Hebu kwanza, hebu sikizeni.
Ah, si, msikuwe.
Over 200 residents of Kegwa, they are over.
Si 200 over.
They are upset.
Kwani walikuwa 250?
Kwa hivyo ni kaa hii area yote.
Walichanga kwani kwa kila mtu alikuwa anatoa mbao?
Kwani mbao jio ng'ombe, I know.
Kwani nyama ya nini? Kwani fresh
Ukiona watu 200 nikawa walinunua ile bull, ile.
Ilikuwa bull.
ilikuwa yenyewe.
Ilikuwa yani ni Christmas.
Yaani huyo mwizi unadhani ay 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 ay.
Amewatenda. Mwizi amewatenda.
Guys, watu mko kwa michango za Krisi.
So unaona for the next 1 month, unaona for the next 1 month, this over 200 people.
Eh?
Githeri, mchele, mbosho, we patikana ukipika nyama kwako ama upatwe na fridge.
Wana maintain. Utatoa ng'ombe.
Kwa hivyo unaficha nyama kwa fridge.
Guys, it is not good that people come. After you can imagine our 200 people kulikuwa dina wazee. You can imagine. Lakini uri muno. Tiwega.
I know, alafu
Tiwega.
You're bad.
ile siku wanakula wanakwambia, karibu, kumbe ni ile ng'ombe yenu. Karibu jirani.
Guys, be aware of scammers, be aware of thieves, be aware of people who are stealing.
It is too bad, yeah. Watu mnaingia kwa michango za Krisi, wale wa kugawana hata unga, mafuta, hizi vitu vitu, please.
Yeah. Hata unga. Yeah, it is very bad. We are going into the hot areas of the year.
Ficha, ficha. Yeah, I know. Ficha hizo vitu, yeah.
December is a very one.
24th ndio unaita kuja sufuria zako, unga yako, mafuta yako.
Shikeni mugawane. Let's say cautious. Let's say cautious.
Yeah, true.
Let's move on.
Let's say vigilant with cows.
Don't trust anybody. Kwanza, how do you even trust
Viva!
Cow
250, 300, almost 300?
1,000 people all over.
power.
Bull.
I know.
Lakini pia watu, lakini pia wenye waliiba walifanya.
Mutura hiyo lazima
Wewe unatoaje so unangoja ukule kichwa ya ng'ombe? Kwani wewe ni nani?
ungepewa pembe. Kingoja, unangoja
Ungepewa pembe, upulize
Ama kwato.
kuchwa
makwata.
Kula kwato ulitoa mbao.
Ama ukatiwe mkia hapo nyuma, ujifanyange hivi.
ekula ngozi.
Move on to the next story.
Haya, a study has been done and it came to reveal that women are more attracted to men with a belly.
Wa?
With a belly.
Which women?
This belly.
You know, okay, hiyo wewe naye hauna.
Nana. Ndo hii nana.
Which women?
That is mafuta.
Which women?
Si kwani
Because which women?
Sio, not all.
si women.
Which study? Which women? Because
Study finds women are more attracted to men with a belly. Kwani
which study? Which women? We scrap that because which women?
As women want six packs.
ampendi ka kitambi?
Kwani mambo yamebadilika?
Upendi ka.
But watu, unless the people believe that mwanaume ako na kitambi, he has money.
He has money.
Yeah, kitambi represents richness.
Kumbe siri ni kitambi.
Richness.
So sahi walisema ndevu kona ndevu, so kitambi.
Ndo hii.
Yeah.
Sio hiyo.
Hii ni uji.
Kitambi yani, unakumbuka ati Abdi, ati B and D.
Kitambi. Niliona, nikacheka, nikapost, niliweka kwa story.
B and D, yani watu wako na ki?
Yeah. Kitambi. Kitambi is a good thing, guys.
Wewe upendi ka kitambi?
Mtu anaweza kukuumiza mafurumbanya. Anaweza kuangukia nikaa fujo, usikie wewe unapumulia
Kuangukia kama gunia waru.
Mimi hata sijai kuwa ati na preference ya man mwenye ako na kitambi ama mwenye hana.
kwingine. Well, you are there for love, love.
Sijawahi. Unaweza kaa venye unataka na ukuje.
Umesikia? Unakaa venye una DM udem. Hata kama uko na meno tatu peke yake. DM ambua jali.
Yaani sijai ati sijui, I've never been mi sijawahi kuwa very specific.
Sijui tall dark handsome.
Yeah.
Mm-mm.
Unanga.
You can just come, but yeah, you can just come with money.
Hapo kwa money uko specific.
Yeah, you can just come with money.
Money, money, money.
Yeah.
More, more and more.
Na hiyo research juu aliuliza wanawake wa gani juu
Wangaba.
I know juu hawa.
I am wondering.
Nana upendi kabele?
Ah, wezi, nimekwambia ni mtu anaweza kuangukia siku moja ukasikia unaingia ingia uko Kenyatta. What were you doing? We were trying a new style and so no.
But women have said that they find men with belly attractive.
Yeah.
Guys, let's move on to this one. This particular story is, I have two stories then tufunge, because that one was your last one.
Fourth one.
Fourth one. So let's do the two. One is about our very own Kenyan driver who is a taxi driver who resides in Dubai and does that kazi ya taxi driver in Dubai, who was hospitalized after being attacked by a male customer he had carried on his taxi due to him refusing his sexual advance.
I saw that video.
Did you see?
Ati, yo, come here baby.
Mm. Oh my God.
Come here.
Imagine, you saw?
No, I did not.
Imagine that that man came in kama tu customer, and then the man akaanza kudrive.
Kumbe ako kutu.
Akaanza kumshika hivi. Ya.
Tukwambia kokutu.
Kumbe alikuwa kutu.
Eh!
Customer ule kwa kishota alikuwa kutu. Kaanza kumshika mafurumbanya akasema zaji.
Ati customer ule kwa umesema alikuwa kwa
Alikuwa kutu.
Kutu makutu.
Imagine alianza kuadvance akakuja hapa.
It's a fellow man.
Oh.
Anamshika hadi chest.
Eh, ameshika chest. Eh, akaanza dere.
Kaanza kuona yeye hapo kumeharibika.
Dere akaanza kusema, huyu hapana. Akamkataza, kumkataza, akamstrangle like this. Na ako kwa gari, the gari was still moving. Uliona the gari ilikuwa ina move bado. I thought even the man atakufa.
Sasa swali ni mbona huyo dere ni msoft? Mtu anakugonga ati juu anakutaka alafu unamsikilia, unavurugana na yeye mbaya sana.
Unavurugana na ujui ni how dangerous he is.
Yeah, maybe they have a gun.
Me I don't care.
Eh.
And you know, maybe they have a no.
Angelala lala hapo, angeinamishwa hapo kwa hiyo gari hapo nyuma.
But sasa this taxi alikuwa juu anaendesha bado gari, huyu anamuattack, anaogopa gari iende vibaya.
Kwani brake ameshikwa mguu. Stop the car, weka parking, inua handbrake,
Sijui ama uliona hiyo
Na kama angekuwa na
tunamalizana hapo.
video, sijui ama uliona. It was not the way you think.
Niliona. I know but
Juu alistrangoliwa, anang'eng'ana na shingo yake na uhai wake.
haina shida. Si eventually alishuka kwa hiyo gari.
Alishuka, ya.
Na huyo jamaa alikuwa bado hapo ndani anamwambia sijui aache kufanya nini. Nana tungemalizana na huyo jamaa hapo.
Aje na huku unajua hivyo ndivyo kutaenda.
Sivyo, sio dere alishuka kwa gari. Huyo jamaa akabaki ndani akaanza kumwambia.
Eh, na akachukua gari.
Hiyo
Alichukua ndio gari akaanza kuiendesha. Venye huyo taxi driver alitoka, ikio kimbubaba kikakuja hapo mbele na kika ignite gari.
kwa hivyo jamaa, sorry to say, huyo jamaa ni msoft.
Imagine.
Sio gari akishuka ilikuwa imesimama na huyo jamaa alikuwa amekaa nyuma.
So angetoka attack.
Nana ningefungua hiyo mlango mahali umekaa, tungemalizana na wewe.
Kumbuka uko Dubai, uko kwa wenyewe na hutaki hizo mambo. Unajua I felt like huyo taxi driver.
yeah.
Uzuri ni uko na evidence. Si alikuwa na dashcam. Kwani hiyo video imefika aje social media?
Ilikuwa hiyo dashcam.
Tunafurugana na wewe mbaya, tunamalizana. Alafu polisi wakikuja na waonesha. Ambia this man was nearly way.
Trying, He had a lot of kutu.
Ningepigwa mafurumba nya.
He had a lot of kutu.
Mafurumba nya zingefanywa hapa majambo.
Mafurumbanya zingeupa. Zingelipu.
Imagine si poa. It is not good.
That's so bad.
It is not good at all at all.
I know. Sahi hata
Ati Deno umekaa hivi mtu anataka kukunini.
I know.
Imagine.
Tuguse ondoka.
Yeah? And then this shows the risk.
Mtu anakaa hivi anaona anataka
Naweza kukuruka.
Huyu mwanaume ufanyia hivyo.
kutengeneza kwa gari yako.
I think yeye ufanyia watu hivyo and kuna wao they get away with it.
Yeah. Yeah.
Hawakatangi.
I guess this is a man, ni wale gays, maybe okay, hajaji accept.
Awakate.
Wenye wajakwangu wameji accept, they are so aggressive to other men that they are not like them.
Kai.
Lakini Odere pia kwanza akianza kushikwa alikuwa.
Yeah, they are always like that. So ni mtu ako in denial.
Ah, unajua alishangaa huyu mtu ni nini. I think video mtaekewa hapo na nini.
Yeah, this is a gay that is in denial, and then Sasa akipata na wale wanaume wako normal, he wants to force them and then anakuwa like, what is so disgusting.
Mm. Yeah, imagine alianza tu kumshika.
Yeah, true.
It was so, mi hata nikasikia ni kama ni movie.
I know that was so bad.
And then akamnyonga and then the car is still moving.
Hmm?
Hata I'm wondering mbona hiyo gari haikufika mahali ika lose
No.
Ah, mi tunaweza mali.
control.
Ah, you can't do that to me.
That man should be arrested and never come out because anaweza, yeah.
And then this shows that the risk the watu wana work abroad wako nayo, kwa sababu can you imagine uko abroad kitu kama imekuhappenia, eh?
You don't know if people have, if he has a gun.
Ama hata huko it's just a normal thing for it to happen.
Huh? If he had a gun alafu katae na akufyetie.
Imagine. And this shows even how the taxi drivers, their lives iko too in danger.
Yeah, that is so bad. I know.
Anything can happen.
Yani you just carry anybody.
I know.
I know.
Even the taxi driver can just be anybody.
I know, guys, hebu tubuy magari tuachane.
Mi nakwambianga in this world we have to buy cars.
I know.
Imagine.
Mm. Yani you have to trust people your entire life with
Can't touch me. Hey, you are hey.
Imagine.
transportation. You don't know they are taking you this.
Imagine.
Yani unasemanga tu
Imagine. Mi niliona hiyo video na nilistuka sana.
yeah, you have to.
Na alimpiga.
Mm?
Huyo jamaa uliona akimpiga?
Aniona
Aki
Yeah, hao ni
akimnyonga kwenye
alimpiga.
wale those men that are in denial, haja accept condition yake as a gay.
Eh, basi huyo jamaa alikuwa pabaya.
So he's trying to abuse anybody he finds.
Huyo jamaa alikuwa anapigana, alikuwa pabaya.
Mm?
Huyo jamaa kama huyo angeshikwa,
Alikuwa pabaya.
Ai kutu kwani
angetii.
Kungekuwa kubaya sana.
Ah, huyo angewahi tembea tena.
kaa alikuwa ametumia nini?
It is very bad.
Hmm?
Vinini vitu zingine.
Kwa Viagra like.
So guys, yeah. So guys, wenye mnawaka abroad, akiombeni God, tutaombea pia. And then we hope and really look forward to that man being arrested.
Mm.
Huyo mwenye ana harass that customer akuwe arrested, and we want justice to be served for our very own Kenyan taxi driver who is working there in abroad. Kani mtu anaweza shtakiwa kama huyo Kenyan driver anaweza kuja shtaki huyo mtu huku kwetu?
So unajua yuko huko.
Ashikwe.
Sasa utatoka Kenya kustaki mtu ako huko?
Ndio nauliza, can it happen?
Atamstaki tu huko. So unajua huyo ako job huko,
Mm-hmm.
Na justice isipokuwa served huko, can that man come here?
ako na right. Yezi kataa. Kwanza kwanza unaenda kusema assault, sexual assault na robbery, si ameiba gari.
Mm.
It is so wrong. We need to see justice being served, and we shall let you know.
Yeah, by the to him, yeah, that was so bad.
Yeah, that is so bad. So guys, on to our last story of the day. This is quite interesting one. The Vatican. You know, the Vatican, you know, Catholics know where the Vatican Church will start from, you know. The Vatican issued a new decree stating that Catholics should only have one spouse for life, reaffirming the church's long-standing position on marriage. Announced on Tuesday, November 25, 2025, and approved by Pope Leo, the directive from the Vatican's top doctrine office remained the world's 1.4 billion Catholic that marriage is meant to be a lifelong union between two people, yeah?
Mm-hmm.
And that multiple sexual relationships go against church teaching.
Mm-hmm.
So, muache mambo ya kuoa more than one.
Imagine mimi naweza kuwa polygamous.
You believe in yourself that much? What makes you believe in yourself?
Si vibaya. As long as kila mtu anapewa time yake and kila mtu ako sawa.
Mm-hmm.
Polygamous.
Mimi naweza kuwa na wawili.
For real?
For real. Hiyo nayo nakuwaga very serious nayo.
Kwa nini?
Si hivyo tu.
You don't want to have...
I'm a man, I'm just being a man.
Can you be a man right now and then ukishamaliza now go marry?
Yeah.
Nasema mi naweza oa watu wawili. As long as kila mtu ako, let's say uko na nyumba umebaiwa, mwingine ako na nyumba and you
Are you hearing? Masha anajisikiza?
Mi sijui nini anasema.
are just okay. Yani hakuna kitu hamkosi.
Mm-hmm.
Watoto wako sawa. Yani you guys are just okay. Imagine hakuna shida. Najua ni wazungu walituletea hizi story. So sisi tumelelewa na hiyo mentality ya ni vibaya.
Hapana. But having one partner, uonangi ikiwa a very good thing
Unajua, do you know me what I believe?
compared to having two. Kuna chaos, kuna a lot of many things.
Me I believe the life we live right now, we are talking in the perspective of ni kitu tuliletewa na ikainstiliwa from our wale wakolo, wachana na grandpa after hao naambiwa sijui unafaa ukuwe na Masai wanaoa watu wa mabibi wangapi?
After kuonekana mkikuwa na multiple people mnakuwa na magonjwa, it is risky, so ikakuwa lazima you turn down to one partner.
Muslims are allowed to. Ndio nasema, unaona what you are talking ni hivi vitu tumefundishwa na hii modern world, but maguka zetu wenye walikuwa before wazungu, they had even five wives and nobody was scared.
And batakukuwa na magonjwa hiyo time.
Hakukuwa nazo. Sisi moni hawa watu wametuletea hizi vitu.
Sasa wewe wacha mambo ya watu wametuletea hizi vitu. So Masha, you look forward to being a polygamous person.
Mi nitamwambia, "Are you okay? Mi nataka bibi wa pili."
Sawa Abdi.
What?
Imagine mi kuwa very serious na hiyo kitu.
Mm.
Mi naweza taka kuoa mademu mabibi wawili.
Kai, how will you even control my yo?
Mi ndo as long as, wacha nikwambie, as long as they are okay, but kama naweza, if naweza manage wawili ile yao, Si hata mtu analipa rent, mtu ako na nyumba yake
Mm.
Unajua God atakubless to that extent.
yake.
So you automatically you will have two wives.
Na nitamwambia.
Na mtamwambia.
Yeah, mi sifichi.
So hii ni kitu unaambia hata girlfriend yako ukimkatia.
Mm.
Unamwambia mi kuna point in my life nda have two wives. Ndio kama yeye atajitoa, yeye ajitoe.
Yeah, I prepared.
Ni when I get to that point of my life ndio nitamwambia.
Ndio unaanza kumwambia.
Si ati nitaifanya. Si ati nitaifanya kichwa ngumu juu ati niko na pesa. Namkalisha chini namwambia ni aje Wambo, mimi sasa wacha tungoje hiyo siku.
And you think they will accept? Ndio maana umwambie as early as now, yeye ajitoe.
Yeah.
Wewe upate mwenye atakukubali na tabia zako.
Imagine mi naweza kabisa kabisa.
What?
Wewe.
Me, it's either one or no.
1 or 0.
Guys, acheni niwaambie, life is short.
Hey, no. Mm. Kabisa.
Mimi, it's either me or uachane tu na mimi, because why do you want ati ikifika mahali unaanza kusema ati now you can, now your heart is allowed to love another woman?
Mm, mm,
Mi kwanza hiyo no.
mm.
I'll remove that heart myself.
Yeah, true.
But akikataa ni sawa. Sitaifanya na kichwa ngumu.
Yeah, don't.
Mi ni ile ya I'm just giving you, nikwambie ni aje Nana A B C D.
Mm. Mm-hmm.
Naweza taka kuwa na bibi mwingine. Are you okay with it? Oh.
No.
So you are okay, you have everything, nyumba uko na
Yeah.
Me, I'm not okay.
but if you tell me no, hiyo nayo siwezi na ninakupenda, tutakaa
No.
I don't think kuna mtu atakubali.
tu.
Yeah, kushare like hata wenye wanakubalingi tu ni circumstance.
Not, yeah. Yeah.
Me like.
Yeah. Hey, no, wacha Catholic wamereaffirm na wamesema that's their decision. So me, I'm going to look for a Catholic man because I know we are bounded by that
Yeah. Sheria.
You look for a wa
particular Catholic man, a man who's from the Catholic Church, because you can see, I will just read that Vatican's whatever. Mwambie, you see, what are you doing? So yeah.
Yeah.
You tell us, do you think you will allow yourself to have two wives, or you as a man to marry two wives? You tell us on the comment sections and let us know if you are feeling like you want to run away.
Mm. Yeah.
The Catholic, they have reassured and have said that marrying one partner is the deal.
Mm.
Hakuna mambo ya any other deal, any other negotiable deal, hiyo achana nayo.
Ah, tumekataa.
Achana nayo.
Yeah, true.
So guys, that has been our show.
Yeah.
I have been excited to host you guys. I have been your host, Milka Wambui. Are you excited? What on the topics we were talking about? If not, let us know. If yes, let us know. And also, if there are topics tumeacha, tumeshindwa, umeona tumesahau, tuandikie hapo kwa comments, tuambie ungetaka tuongelelee hii topic fulani, hii topic fulani. Up to that point, have you subscribed? If you have not subscribed, because we are always premiering every Saturday at 3 p.m.
Mm-hmm. Yeah.
New episode brought to you at Bobo Actress YouTube Media.
Mm-hmm. Mm.
Hapa hivi YouTube. I've been your host, Milka Wambui, alongside
Masha TV, Wilson Macharia.
and
Lucy Nana 254.
until next time, it's a wrap. Bye.